Mimi BONGOZOZO, tangu alivyofariki Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wiki iliyopita, tumefiwa na tumefiwa sana. Na leo siku ya mazishi, ningependa kutoa pole hapa kwenye social media yangu. Nimeguswa sana navyoangalia watu wanavyojaa kuona maiti yake kila mkoa. Na mimi mwenyewe nilimpenda sana. Nilipenda alivyochapa kazi, alivyo mkakamavu. Sana sana kutosikiliza nchi za kizungu hivi. Alivyochukia mabeberu. Jamani, nimekubaliana naye sana tu. Mabeberu, wale wazungu walioenda Afrika kuiba ardhi na madini. Wale wazungu wasiotaka wema Afrika. Na mimi naungana mkono na Marehemu Magufuli kuwapinga. Ingawa kidogo nafanana nao na walikuwa mababu zangu. Katika msiba watu wana kazi tofauti tofauti. Kuna wale wanaoimba na wale wanaopika, kutoa vyombo nje nini. Nilivyokuwa naenda msibani Iringa sana sana, kazi yangu ilikuwa kupiga story na kuchangamsha watu ili tuanze kupona na kupoa. Mimi sijui njia nyingine zaidi ya kuchangamka, kusema ukweli. Basi baada ya mazishi kuisha, utaona nitaendelea kutoa clips za burudani. Tupone. Hata mimi namkumbuka Mheshimiwa Rais. Alikuwa mcheshi sana yani. Alikuwa ananichekesha kweli kweli, kama hivi.
Saa nyingine hata Uingereza hajafika, you know, unajua.
Basi kama clips zangu za ucheshi zitakuja kuwakera, naomba msamaha. Mtu inajitolea kujaribu kuwachangamsha watu. Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri siku ya mazishi kutoa pole, sababu kila mtu ana njia yake ya kufiwa. Naona watu wanasemwa semwa kwenye mitandao na mimi pia mmojawapo. Jamani, kila mtu ana haki ya kufiwa kivyake. Nisamehe na nimewasamehe, na pia nimewaelewa. Mmeumia sana, tumeumia wote. Nimeshindwa kuja Tanzania kwenye msiba sababu tumefungiwa hapa Uingereza. Kuna faini ya shilingi milioni 15 ukijaribu kusafiri. Nadhani tunaishi North Korea hivi. Ndicho nilichompendea sana Magufuli, jinsi alivyomudu janga la corona. Nchi pekee iliyoweza corona, nchi pekee ambao wananchi hawakunyimwa uhuru wa kutembea nje na hawakunyimwa uhuru wa kuendelea na biashara zao. Kama humsahau mtu, huyo mtu hafi. Tusimsahau rais wetu, shujaa wetu. Viongozi wetu waendelee kupigana na rushwa na ufisadi kama alivyofanya Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mfano wa kuiga, basi tumwige. Alivyokataa kabisa kampuni za nje kunyanyasa Tanzania, viongozi wawe wakali vile vile. Na Tanzania isiitwe maskini hata siku moja, kama alivyosema mheshimiwa. Ametuacha imara, tusirudi nyuma. Pumzika kwa amani, shupavu chuma, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Poleni sana Watanzania wote, hapa kazi tu.